Allah subhanahu wa ta'ala rafa'a sha'na al-insan, Allah ta'ala amenyanyua hishma ya mtu tofauti na wanyama. Ndio maana utaona ndani ya Qur'an Allah anawafananisha si mara moja makafiri, anawafananisha na wanyama kwa sababu ya kukadhibisha maandiko ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo hanalo Muislamu jambo hilo. Yaqulu Allah ta'ala, mathalu alladhina humilu at-taurah, mfano wa wale ambao wamepewa Taurat, thumma lam yahmiluha, kisha wasifanyie kazi, ay lam ya'malu bima fiha, kamathali al-himari yahmilu asfara, ni sawa na punda ambaye amebeba vitabu vikubwa vikubwa lakini hajui thamani yake. Bisa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah, ni mfano mbaya sana huu kwa watu ambaye wamekadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Anamtaja mbwa, anamtaja punda, lakini anawataja Mayahudi kwa sababu wamekhalifu maandiko waliowajibishiwa kuyafuata ndani ya vitabu vyao. Kadhalika mfano wa mbwa akapigiwa kafiri. Yaqulu Allahu ta'ala, walladhina kafaru yatamatta'un wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum, na wale waliokufuru wanastarehe na wanakula kama wanavyokula wanyama, hawana kanuni. Wan-naru mathwan lahum, na moto ndiyo makazi yao. Utaona anawataja makafiri. Sasa hapa anawatajia habari ya wanyama, wanafanana na wanyama, achilia mbwa tu, achilia punda na wanyama wengine pia. Lakini Muislamu Allah subhanahu wa ta'ala amenyanyua kadri yake, walaqad karramna bani Adam, na kwa hakika tumewatukuza wanadamu, tumewanyanyua daraja yao tofauti na wanyama. Ndio maana alimamu Sanani rahimahullahu ta'ala katika moja ya maneno yake wakati asherehesha baadhi ya hadithi katika Subul Salam akasema, waqad naha sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza anitashabbuhi bil hayawanat, kujifananisha na wanyama. Kwa hiyo utaona maandiko ya Qur'an kadhalika maandiko ya Sunna yamekuja kukataza jambo hili. Na atashabbuhi ni takallufu al-insan, ni mtu kujikalifisha mushabahata ghairi, kujifananisha na mwingine, fi kulli ma yattasifu bihi ghairuhu, katika sifa zote ambazo anasifikana huyo mwingine au baadhi ya sifa zake, ukajilazimisha kujifananisha na mwingine kwa sifa zote alizonazo au baadhi yake, ndio atashabuh tunaizungumza. Akakusudia mtu kujifananisha na fulani. Kadhalika yanatajwa ni mambo ya nje, si mambo ya ndani, kama vile mtu kuzungumza, kama vile mtu kutembea, mfano wa vitu kama hivyo ndio ambavyo tunavyokusudia. Na jambo hili lina kawaid, wanawachuoni wanazitaja. Alqaidatu alula, kanuni ya kwanza ni kullu mushabahatin lilhayawan fi khasaisi wa sifati makruhatun ala alumum. Kwa ujumla sifa zote wanazosifikana nazo wanyama, wanazohusika nazo wanyama, ni karaha, ni haramu kujifananisha nazo zote kwa ujumla wake. Jambo lolote lile ambalo anasifika nalo mnyama miongoni mwa wanyama, ni haramu mtu kujifananisha nalo jambo hilo. Al-Imam Abdurrauf Al-Munawi wakati anaisherehesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema i'tadilu fi sujud, fanyeni usawa katika kusujudu, viungo vyote saba vipate mahala mwake. Ndio maana ya al-i'tidal fi sujud. Wala yabsutu ahadukum, na wala asitandike asinyooshe mmoja wenu dhiraaihi, mikono yake, imbisata alkalbi, kama anavyonyoosha mbwa.
Kunyoosha kwa mbwa, kwa maana dhiraa zake azitenganishe na mbavu zake na asizitandike chini. Katika maelezo ya hadithi hii akasema, wa fihi imaun, kuna katika hadithi hii ishara ila nahyi an tashabbuhi bil hayawanati al khasisa fi al akhlaq, katazo la kutojifananisha na wanyama walio duni katika maadili yao, wasifat, na sifa zao, kujifananisha na sifa zao, wa hayati alqu'ud, na namna ya kukaa, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Si hili tu lililotajwa la kutandika mikono, lakini haifai kujifananisha nao katika sifa yao yoyote. Haifai mtu kufanana na mbwa katika kubweka, haifai kufanana na mbwa katika swala, katika kutandika mikono yake, haifai kujifananisha na mbwa katika hali yoyote. Akaitaja kwamba kwa sababu sifa hii anasifikana nayo mbwa, si hii tu iliyotajwa, kwa sababu kuna alqiyasul aulawi ambayo alimamu Ibn Taymiyyah rahimahullah ameitolea maelezo kwamba inaweza likakatazwa jambo fulani kwa mnyama likatajwa, haimaanishi kwamba zile sifa zisizotajwa zinafaa kumwiga, la, bali zitakatazwa na zile ambazo hazijatajwa, kwa sababu ni mlango wa kuiendea ile ambayo imetajwa. Na katika kiasi kilicho bora kwamba ikiwa mwanadamu amekatazwa kujifananisha na baadhi ya watu wanadamu wengine kwa tabia zao mbaya, je, kujifananisha na mnyama ambaye yuko duni kuliko mwanadamu yule mwenye tabia mbaya? Tumekatazwa kujifananisha na makafiri, je, kujifananisha na mnyama haifai zaidi kuliko hivyo? Kaida ya kwanza, sifa yoyote anayosifikana nayo, anayohusika nayo mnyama, mwanadamu hatakiwi kumuiga sifa hiyo. Yaqulu Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala, al-umuru allati hiya min khasa'is al-bahaim, mambo ambayo wanahusika nayo wanyama, la yajuzu liladami atashabbuhu biha, haifai kwa mwanadamu kujifananisha nayo, kumuiga. Haifai mwanadamu kuiga sifa hizo, kuwaiga wanyama katika sifa hizo.